Jana taarifa yake Mike Kagongo. Kwingineko ni kwamba sasa ni dhahiri shahiri kuwa wanafunzi wa gredi ya 8 watasalia kwenye shule zao kuendeleza masomo ya gredi ya 9. Hii ni kulingana na kauli iliyotolewa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alipofika mbele ya kamati ya elimu katika bunge la Seneti kujibu maswali yanayohusiana na mpito kutoka gredi ya 8 hadi 9.
Wizara ya Elimu ina miezi 5 tu kujenga madarasa ya wanafunzi wa gredi ya 9 chini ya mtaala wa elimu wa umilisi wa CBC. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amedokeza kuwa wanafunzi wa gredi ya 8 watasalia kwenye shule walizomo kuendeleza masomo yao ya gredi ya 9.
In order to make sure that the necessary required infrastructural development in our schools is done in readiness for admission of the grade 9, which will be domiciled in the existing primary schools. And I want to emphasize on that point.
Mtaala wa CBC mwaka ujao utaadhimisha miaka 7 tangu kuzinduliwa kwake mwaka 2017 na ni mwaka ambao pia Wakenya watashuhudia uwepo wa gredi ya 9 chini ya mfumo huo.
No, they have already engaged with publishers and we are already ready preparing the books which should be distributed by end of August to all our schools in preparation for grade 9.
Hata hivyo, kufikia sasa matayarisho ya kuwapokea wanafunzi hao yanaonekana yenye wasiwasi, huku Wizara ya Elimu ikitangaza kuwa na upungufu wa madarasa 15,000 yanayofaa kujengwa kabla ya mwaka huu kuisha.
The ministry has also done a needs assessment and determined that we have a shortage of 15,021 classrooms for those who will be transitioning into grade 9 next year.
Isitoshe, Waziri Machogu alikumbwa na wakati mgumu wa kujibu maswali tata yaliyoibuliwa na wanakamati wa elimu kwenye bunge la Seneti. Wabunge hao wakitilia shaka maandalizi ya wizara hiyo kufanikisha mpito huo.
Thank you.
So that I can give a few senators some 2-3 minutes to ask their supplementary question.
Thank you. The Presidential Working Party. Yeah. Yeah, the Presidential Working Party, if I can summarize in this.
Just summarize. And if Senator Eddie, because the
The clarification that I'm seeking, Mr. Speaker, is will we have specific schools offering specific pathways, or all schools at grade 10 will offer all the three pathways?
That the Cabinet Secretary could he explain the reason for the delay in the disbursement of the 9 billion to the school, because it has taken quite a lot of time before this money was.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kisii James Matunda amefichua kuwa bado ujenzi wa madarasa hayo hayajaanza, lakini tayari wameanza kupokea masomo ya kuwaelekeza wanafunzi wa gredi ya 9 mwaka ujao.
We went for a training on how to handle grade 9 in comprehensive schools. The training was about how we shall use the money or the capitation which is going to schools and use that money to construct classrooms for the grade 9.